Hamjambo na habari za asubuhi, wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kivu News Info popote pale mlipo, matumaini yetu kuwa mmeamka salama na mnaendelea kuvyema na shughuli zenu za kila siku. Basi karibuni tena kuungana nasi katika matangazo yetu ya asubuhi yalikuwa ni Jumatatu tarehe 22 Juni mwaka 2026, ambako tunakuletea habari muhimu kutoka ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika matangazo yetu ya asubuhi ya leo tutazungumzia hali ya usalama katika maeneo mbalimbali mashariki mwa nchi, ziara ya rais wa Burundi mjini Kinshasa, maandalizi ya mitihani ya taifa, huku walimu wa Kivu Kaskazini wakilalamikia kutokulipwa stahiki zao, pamoja na maendeleo ya mjadala kuhusu mabadiliko ya katiba ya nchi. Vilevile tutaendelea pia na habari za kisiasa, kijamii, usalama na matukio mengine muhimu endelea katika Kivu Kaskazini na Kusini na Ituri na maeneo mengine ya nchi. Basi popote pale ulipoendelea kuwa nasi kupitia Kivu News Info kwa taarifa sahihi za kuaminika na zinakuletea matukio muhimu kwa wakati. Mimi ni Teloje Longo, na basi kama ndio ulikuwa mara kwanza nakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla chochote kile na kuomba kufanya kitu kimoja, hakikisha umesubscribe, kulike, comment na kushare, na kwa lugha nyingine anasema kujiabone kueme vile vile na kupartager, kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazumuni yetu ya kila siku tutakuletea habari zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Hiyo basi naendelea kutuandikia na ukatujuza na tusikilize ukiwa sehemu gani, na ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Basi ni hayo na mengine zaidi ni katika matangazo yetu ya asubuhi ya leo. Mapigano makali yaendelea kuripotiwa katika maeneo ya Kalenge, Kakenge na Ilundu yaliko katika nyanda za juu za Fizi mkoani Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa kutoka kwa vyanzo vya ndani zinaeleza kuwa mashambulizi hayo yalianza mapema asubuhi ya jana Jumapili tarehe 21 Juni na kusababisha taharuki kubwa miongoni mwa wakazi wa maeneo hayo. Kwa mujibu wa taarifa hizo, wapiganaji wa makundi ya Twirwaneho na Red Tabara wanaotajwa kuwa washirika wa waasi wa M23 wazindua mashambulizi dhidi ya nafasi zinazodhibitiwa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na makundi ya wazalendo katika vijiji vya Kalenge, Kakenge na Ilundu. Mashambulizi hayo yaliripotiwa kuanza kuanzia saa za alfajiri wakati wakazi wengi walikuwa bado majumbani mwao. Mashuhuda waliopo katika eneo hilo wanasema kuwa milio ya risasi na silaha nzito na nyepesi ilisikika kwa muda mrefu, huku baadhi ya maeneo yakitikiswa na mashambulizi yaliyotumia silaha za masafa marefu yaliyosababisha wananchi wengi kukimbia kwa hofu na wengine kuanza kukimbia maeneo yanaonekana kuwa salama zaidi. Baadhi ya wakazi waliowasiliana na vyombo vya habari vya ndani wanaeleza kuwa waasi walitumia pia ndege isiyo na rubani maarufu kama drone pamoja na mizinga silaha nzito katika mashambulizi hayo. Licha ya nguvu ya kivita, vyanzo mbalimbali vya eneo vinasema kuwa wanajeshi wa FARDC wakisaidiwa na makundi ya wazalendo walizuia kutoa upinzani mkali dhidi washambuliaji hao. Taarifa za awali zinaonyesha kuwa mapigano yaliendelea kwa sasa katika sehemu mbalimbali na eneo tofauti za nyanda za juu za Fizi. Hata hivyo, hadi kufika mwisho wa siku ya Jumapili, vijiji vya Kalenge, Kakenge na Ilundu vilikuwa bado viko chini ya udhibiti wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa mujibu wa ushuhuda wa viongozi wa eneo hilo. Kutokana na hali hiyo, baadhi ya familia zimeripotiwa kuhama kwa muda kutoka makazi yao, huku wengine wakijificha katika maeneo karibu wakisubiri hali ya usalama itegemahe. Wakulima na wafugaji wa maeneo yao pia wameathiriwa na mapigano hayo, kwani shughuli za kila siku zimesimama kutokana na hofu ya usalama. Mapigano haya yanajiri wakati ambako hali ya usalama katika nyanda za juu za Minembwe, Fizi na Uvira ikiendelea kuwa tete. Kwa miezi kadhaa sasa, maeneo hayo yamekuwa yakishuhudia mashambulizi ya mara kwa mara kati ya makundi yenye silaha na vikosi vya serikali, hali ambayo inaendelea kusababisha maafa ya kibinadamu na kuwafanya maelfu ya wananchi kuishi katika mazingira ya wasiwasi. Wananchi wa eneo wanaendelea kutoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wadau mbalimbali wa amani kuongeza juhudi za kurejesha utulivu katika nyanda za juu za Kivu Kusini. Wanasema kwa usalama wa raia unapaswa kupewa kipaumbele ili kuruhusu wananchi kurejea katika shughuli zao za kawaida. Hadi sasa mamlaka za kijeshi hazijatoa taarifa rasmi kuhusu idadi ya waliouawa, waliojeruhiwa au kiwango cha uharibifu kilichosababishwa na mapigano hayo. Vyanzo vya ndani vinaendelea kufuatilia hali hiyo katika eneo la Kalenge, Kakenge na Ilundu, huku wakazi wengi wakiendelea kuomba kurejea kwa amani na usalama katika ukanda huo. Hiyo ni taarifa kuhusu hali ya usalama katika nyanda za juu za Fizi ambako mapigano makali yameripotiwa kati ya makundi yenye silaha na vikosi vya serikali katika maeneo ya Kalenge, Kakenge na Ilundu.
Wakazi wa eneo la Hombo Kaskazini katika wilaya Walikale mkoani Kivu Kaskazini wanaendelea kulalamikia kuongezeka kwa vizuizi vya usalama vinavyowekwa katika barabara ya taifa namba 3, hasa kwenye miili Hombo kuelekea Itebero. Watumiaji wa barabara hiyo wakiwemo wasafiri, wafanyabiashara na madereva wa magari ya usafiri wanasema kuwa baadhi ya vituo hivyo vimegeuka kuwa maeneo ya kutozwa fedha kinyume cha sheria. Kwa mujibu wa ushuhuda wa wasafiri mbalimbali, maafisa wanaofanya kazi kwenye vizuizi hivyo wanadaiwa kuwataka wananchi kutoa fedha ili kuwaruhusu kupita moja pamoja na mizigo yao. Kiasi cha fedha kinachodaiwa kutofautiana kulingana na mazingira, kikianza pesa 2,000 hadi pesa 5,000 na hadi pesa 10,000 kwa mtu au kwa mzigo. Wasafiri wengi wanaeleza kwamba malipo hayo hufanyika bila kutolewa risiti wala nyaraka zote rasmi zinazoonyesha sababu za mkusanyo huo. Hali imezua malalamiko makubwa kutoka kwa watumiaji wa barabara hiyo ambao wanaona kama wanakabiliana na mzigo mkubwa wa kifedha kila wanapolazimika kusafiri katika eneo hilo. Baadhi ya madereva magari yanayosafirisha bidhaa kati ya Hombo na Itebero wanasema kwa kila kizuizi huweka masharti yake, jambo linaloongeza gharama ya usafiri na kuathiri bei za bidhaa zinazowafikia wananchi. Kwa mujibu wao, hali imekuwa kikwazo kikubwa kwa wafanyabiashara wa usafirishaji wa bidhaa katika sehemu hiyo ya Walikale. Vyanzo vya ndani vinaeleza kuwa katika baadhi ya matukio maafisa wa usalama hawahutumu wasafiri kwa makosa mbalimbali ambao wakati mwingine hayana misingi ya wazi. Baada ya tuhuma hizo, wananchi hulazimishwa kulipa faini kubwa zinazoweza kufika gharama za Kongo 200,000 au 300,000 au hata 500,000 ili waweze kuendelea na safari zao au kurejeshwa mali zao. Baadhi ya wakazi wanaamini kuwa adhabu hizo hutolewa bila kufuata taratibu za kisheria au bila maamuzi ya mamlaka husika. Yaliyomeongeza hasira na malalamiko miongoni mwa wananchi wanaotegemea barabara hiyo kwa shughuli zao za kila siku. Mbali na madai ya fedha, baadhi ya wasafiri pia wanaripoti kuwa mali zao hukamatwa katika vizuizi hivyo bila maelezo ya kutosha. Baadhi ya biashara, mizigo, hata vifaa vingine vya binafsi vinadaiwa kubaki mikononi mwa maafisa wa usalama kwa muda usiojulikana, jambo ambalo linaendelea kuongeza mateso kwa wananchi. Barabara ya Hombo hadi Itebero ni moja ya njia muhimu katika wilaya Walikale, kwani inaunganisha maeneo kadhaa na kurahisisha usafirishaji wa bidhaa pamoja na watu. Hata hivyo, watumiaji wa barabara hiyo wanasema kuwa kuwepo vizuizi vingi na madai ya fedha umekuwa ukipunguza shughuli za kiuchumi na kuwakatisha tamaa wafanyabiashara pamoja na wasafiri. Baadhi ya wananchi wanaeleza kuwa vitendo hivyo vinafanyika mbele ya baadhi ya mamlaka za kiraia na kijeshi zilipo katika eneo hilo na bila hatua madhubuti kuchukuliwa. Wengine wanahisi kuwa kuna ukimya unaochangia kuendelea kwa lio, jambo ambalo limezidisha kutokuaminiana kati ya wananchi na baadhi ya vyombo vya usalama. Kutokana na hali, wakazi wa Hombo Kaskazini pamoja na watumiaji wa barabara ya taifa namba 3 wanatoa wito wa mamlaka za mkoa Kivu Kaskazini na serikali ili kuu kuchunguza madai yao na kuchukua hatua dhidi ya wale wanaobainika kuhusika na vitendo vya unyanyasaji na utozwaji wa fedha kinyume cha sheria. Wananchi pia wametaka kuondolewa kwa vizuizi vinavyoonekana kama tishio na visivyo vya halali na kuwekwa kwa utaratibu utakaohakikishia uhuru wa watu na mali zao katika mili hiyo ya Hombo hadi Itebero. Wanasema kurejeshwa kwa usalama na usafiri wa kawaida kutasaidia kuimarisha shughuli za kiuchumi na kuboresha maisha ya wakazi wa eneo hilo. Hadi sasa mamlaka husika bado haijatoa tamko rasmi kuhusu tuhuma hizo. Wakati huo wananchi waendelea kusubiri hatua za haraka kutoka kwa viongozi wa ngazi mbalimbali ili kukomesha vitendo vinavyotajwa kuwa ni kero zinazozorotesha maendeleo na usalama kwa wasafiri katika sehemu hiyo ya Kivu Kaskazini. Rais wa Burundi na mwenyekiti wa sasa wa Umoja wa Afrika Evariste Ndayishimiye anatarajiwa kuwasili mjini Kinshasa siku ya leo Jumatatu tarehe 22 Juni kwa ziara rasmi ya kiserikali ya saa 48 kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na idara ya mawasiliano ya Ikulu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya jana Jumapili tarehe 21, ziara hiyo itafanyika kufuatia mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi. Mamlaka za Kinshasa zinaeleza kuwa ziara hiyo inaonyesha uhusiano wa muda mrefu wa kihistoria uliopo kati ya Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na urafiki uliopo kati ya wananchi wa nchi hizo mbili. Kwa mujibu wa ratiba iliyotangazwa na Ikulu ya DRC, ya Rais Felix Tshisekedi anatarajiwa kwenda katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ndjili kumpokea mgeni wake rasmi. Baada ya mapokezi yao, viongozi wawili watafanya mazungumzo ya ana kwa ana katika makazi ya Umoja wa Afrika mjini Kinshasa kabla ya kufanya mkutano wa pamoja na waandishi wa habari.
Taarifa ya Ikulu inaeleza kwamba mazungumzo hayo kati ya viongozi hao yatajikita katika masuala mbalimbali yenye maslahi ya pamoja, hasa hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na juhudi za kukabiliana na ugonjwa wa Ebola ambao unaendelea kuripotiwa katika baadhi ya maeneo mashariki mwa nchi. Ziara hii pia inafanyika wakati Rais Evariste Ndayishimiye akiwa mwenyekiti wa sasa wa Umoja wa Afrika, jambo linalompatia uzito wa kidiplomasia na kisiasa katika kipindi ambacho ukanda wa Maziwa Makuu unaendelea kukabiliwa na changamoto za kiusalama. Katika miaka hivi karibuni, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimeendelea kuimarisha ushirikiano wao wa kijeshi na kiusalama. Mwezi Machi mwaka 2023, nchi hizo mbili zilitia saini makubaliano ya ushirikiano wa ulinzi yenye lengo la kukabiliana na makundi yenye silaha yanaendelesha shughuli zake katika maeneo mashariki mwa DRC. Kutokana na kuendelea kwa hali ya ukosefu wa usalama katika Kivu Kaskazini na Kusini, pamoja na mashambulizi yanayohusishwa na waasi wa ADF na washirika wao, Burundi imekuwa miongoni mwa nchi zinazoshirikiana kwa karibu na serikali ya Kongo katika juhudi za kurejesha amani. Maelfu ya wanajeshi wa Burundi wamekuwa wakitumwa katika maeneo mbalimbali ya Kivu Kaskazini, Kusini na sehemu nyingine za mstari wa mbele kwa lengo la kusaidia jeshi la FARDC katika operesheni dhidi ya makundi yenye silaha na kuimarisha usalama katika mpaka wa pamoja kati ya nchi hizo mbili. Mawaziri wa ulinzi wa Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekuwa wakisisitiza mara kwa mara umuhimu wa kuendelea kuimarisha ushirikiano huo kwa wa kimkakati. Viongozi wa nchi hizi mbili wanaamini kuwa changamoto za usalama zinazokabili eneo la Maziwa Makuu zinahitaji juhudi za pamoja ili kupata suluhisho la kudumu. Wananchi na wadadisi wa masuala ya kisiasa wanafuatilia kwa karibu ziara hiyo ya Rais Evariste Ndayishimiye nchini Kinshasa, wakitarajia kuona hatua mpya za ushirikiano kati ya Burundi na DRC hasa katika nyanja za usalama, afya na amani ya kudumu katika ukanda wa Maziwa Makuu. Ziara hiyo inataja kuwa sehemu ya juhudi za kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizi mbili na kuendelea kutafuta suluhisho la changamoto zinazokabili eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katibu mkuu wa chama tawala cha UDPS Augustin Kabuya amezua mjadala mkubwa wa kisiasa baada ya kukosoa hadharani msimamo wa kanisa Katoliki kupitia CENCO kuhusu mabadiliko ya katiba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akizungumza mbele ya wafuasi wa chama chake, Kabuya alipinga haki ya CENCO kutoa msimamo kuhusu suala la mabadiliko ya katiba, akisisitiza kuwa CENCO ni taifa la kidunia ambalo taasisi za kidini hazipaswi kuingilia masuala ya kisiasa na ya katiba. Kongo ni nchi ya kidunia, tamko hilo lina maana gani? Alihoji kiongozi huyo wa UDPS mbele ya umati wa watu waliokuwa wakimshangilia. Katika tukio hilo, Kabuya alionekana kutupa mnakala ya tamko la maskofu wa CENCO huku baadhi ya wafuasi wake wakilipasua na kuliharibu. Kauli hizo zimeongeza mvutano wa kisiasa kuhusu mjadala wa mabadiliko ya katiba, swala ambalo imeendelea kugawanya maoni ya wadau mbalimbali wa kisiasa, viongozi wa dini na mashirika ya kiraia nchini. Katika mkutano huo, Augustin Kabuya pia alitoa madai mazito dhidi ya mwanasiasa wa upinzani Jean-Marc Kabunda. Kwa mujibu wa Kabuya, Kabunda anadaiwa kupokea zaidi ya dola milioni 2 kutoka kwa rais wa zamani wa DRC Joseph Kabila kwa lengo la kuifadhili maandamano na shughuli za upinzani. Kabuya alidai kuwa kati ya fedha hizo kiasi kidogo kiligawanyiwa kwa vijana waliokuwa wakihamasishwa kushiriki katika maandamano. Alisema kuwa baadhi yao walipokea dola 200 pekee. Katibu mkuu huyo wa UDPS alidai kuwa Jean-Marc Kabunda na Joseph Kabila walikuwa wakisiliana kwa kutumia laini za simu za muda mfupi ambazo zinaharibiwa mara kwa mara na ya kutumika, jambo ambalo kwa mujibu wake inalenga kuficha mawasiliano yao. Hata hivyo, madai hayo yamekataliwa na chama cha Jean-Marc Kabunda ambacho kimeeleza kuwa kikubaliani na tuhuma hizo. Wakilishi wa upande wa Marc Kabunda wamekanusha madai hayo bila kutoa maelezo ya kina zaidi. Mpaka sasa kuna ushahidi wa kujitegemea ulioweza kuthibitisha madai yaliyotolewa na Augustin Kabuya kuhusu fedha hizo, mawasiliano yanayodaiwa kuwepo kati ya Jean-Marc Kabunda na Joseph Kabila. Wachambuzi wa siasa nchini DRC wanaona kuwa kauli hizi zinaweza kuongeza mvutano wa kisiasa katika kipindi ambacho nchi inaendelea kushuhudia mijadala mbalimbali kuhusu mabadiliko ya katiba, nafasi ya taasisi za dini katika siasa, pamoja na mahusiano kati ya serikali na vyama vya upinzani. Kwa sasa wananchi na wadau wa kisiasa waendelea kufuatilia maendeleo ya swala hili, huku wengi wakisubiri ushahidi au maelezo zaidi kutoka kwa pande zinazohusika kuhusu tuhuma na madai yaliyoibuliwa katika mjadala huo wa kisiasa.
Mvutano wa kisiasa unaohusiana na mjadala wa mabadiliko ya katiba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaendelea kuongezeka baada ya watu wanaodaiwa kuwa wafuasi wa chama tawala cha UDPS kuvamia siku ya jana Jumapili tarehe 21 Juni makao ya askofu mkuu wa Kananga pamoja na baadhi ya parokia za Kinshasa Katoliki katika mji huo. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali kutoka eneo hilo, watu hao walikuwa wakipinga msimamo wa maaskofu wa kanisa Katolika kupitia CENCO ambao wameeleza wazi kupinga mpango wote wa kubadilisha katiba ya nchi. Wafuasi hao pia walionyesha kutokuridhishwa na ushiriki wa askofu wa Kananga katika kusaini tamko la maaskofu waliokataa mabadiliko hayo ya katiba. Matukio yanatokea siku moja tu baada ya hali kama hiyo kuripotiwa mjini Kinshasa, ambako watu wanaojitambulisha kama wanachama wa kundi la Force du Progres ambalo linahusishwa na UDPS walikusanyika mbele ya makao ya askofu mkuu wa Kinshasa bila izini rasmi. Kwa mujibu wa taarifa ya jimbo la kuu Katoliki la Kinshasa, kundi hilo liliingia katika eneo la mbele ya makao ya askofu asubuhi Jumamosi tarehe 20 Juni na kuanza kufanya shughuli mbalimbali huku likiweka alama la bendera za chama cha UDPS. Katika taarifa iliyosainiwa na katibu mkuu wa kansela wa jimbo kuu la Kinshasa, Kasisi Clet Clay Mavemba, kanisa Katoliki laani vikali matukio na kuyataja kuwa ni uchokozi usiokubalika. Kanisa linasema kuwa vitendo hivyo vinakiuka haki ya umiliki wa mali, haviheshimu taasisi za dini na vinazalisha utakatifu wa maeneo ya ibada na vinatishia misingi ya kuishi pamoja kwa amani miongoni mwa wananchi. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, viongozi wa kanisa walijaribu kuwataka waandamanaji hao kuondoka katika eneo hilo, lakini baadhi yao waliodaiwa kutoa matusi na vitisho dhidi ya viongozi wa dini waliokuwepo. Jimbo kuu la Kinshasa limepongeza hatua za polisi wa taifa ya Kongo ambalo waliingia kati na kurejesha utulivu bila kuripotiwa madhara makubwa. Kanisa pia liliomba mamlaka za kisiasa, kiutawala na usalama kuongeza ulinzi wa maeneo ya ibada, taasisi za kidini pamoja na watu wanaohudumu katika makanisa. Viongozi wa kanisa Katoliki wametaka waumini kuendelea kuwa watulivu, kuepuka vitendo vya vurugu na kuendelea kuomba amani nchini. Kanisa limesisitiza kuwa linaendelea kuamini katika mazungumzo, kuheshimiana na kutafuta suluhisho la mgogoro kwa njia za amani. Matukio yanatokea katika kipindi ambacho CENCO imeonyesha wazi kupinga mchakato wote wa kubadilisha katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msimamo umeibua mjadala mikubwa katika mazingira ya kisiasa nchi, huku baadhi ya viongozi wa chama tawala wakikosoa hatua za kanisa kuzungumzia masuala ya kisiasa na ya kikatiba. Katika miezi ya hivi karibuni, viongozi mbalimbali wa dini wamekuwa wakitoa tahadhari kuhusu kuongezeka kwa matukio ya ukosefu wa usalama yanayolenga makanisa, parokia na taasisi za dini katika maeneo tofauti ya nchi, hasa katika miji mikubwa. Hadi sasa mamlaka za serikali hazijatoa tamko rasmi kuhusu matukio ya Kananga, wakati kanisa Katoliki likiendelea kusisitiza umuhimu wa amani, heshima ya taasisi ya kuna kulindwa kwa maeneo ya ibada katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wataalamu wa sekta ya elimu wanaoshiriki katika maandalizi na usimamizi wa mitihani ka kitaifa katika mikoa ya Kivu Kaskazini wameeleza wasiwasi wao kutokana na kuchelewa kwa malipo yao. Malalamiko hayo yalitolewa wakati wanafunzi wa mitihani wa taifa wa Examen d'Etat wakijiandaa kuanza mitihani yao mkuu siku ya leo tarehe 22 Juni. Kwa mujibu wa chama cha walimu cha Senape katika Kivu Kaskazini, walimu, wakaguzi, walimu na watendaji wengine wanaohusika na usimamizi wa mitihani bado hawajapokea malipo yao licha ya kuwa tayari walishiriki katika maandalizi na usimamizi wa mitihani mbalimbali ya kitaifa. Chama hicho kinasema kuwa tangu kuanza kwa vipindi vya mitihani ya kitaifa, ikiwa ni pamoja na mitihani ya kumaliza elimu ya misingi ya ENAFEP pamoja na mitihani ya TENASOSP, hakuna malipo yote yaliyotolewa na wahusika wanaosimamia shughuli zao. Kwa mujibu wa mkoa wa Senape, Exose Bandu Bauma amesema kuwa walimu wengi wanaendelea kutekeleza majukumu yao ya moja ya uzalendo licha ya mazingira magumu ya kazi na ukosefu wa motisha unatokana na kucheleweshwa kwa malipo yao. Kwa mujibu wake, walimu na wakaguzi wengi hulazimika kusafiri umbali mrefu ili kufika katika vituo vya mitihani, wakati mwingine wakitumia fedha zao binafsi ili kuhakikisha shughuli za elimu zinaendelea bila usumbufu. Amesema kuwa juhudi hizo za kujitolea kwa walimu zinapaswa kuheshimiwa na kuthaminiwa na serikali na kuhakikisha fedha zinazohitajika zinatolewa kwa wakati ili walimu na wasimamizi wa mitihani wapate haki zao. Tunaomba dhamira ya serikali ili fedha zitolewe haraka na wale wote wanaohusika na mtihani waweze kupata stahiki zao, amesema kiongozi huyo wa Sainape.
Yaliyo yanajitokeza wakati mtihani mkubwa wa Examen d'Etat unaanza rasmi siku ya leo tarehe 22 Juni katika maeneo mbalimbali ya Kivu Kaskazini. Walimu na wadau wa elimu wanaeleza kuwa kutokulipwa kwa wakati kunaweza kuathiri motisha ya watendaji na kuleta changamoto katika usimamizi wa mitihani. Kwa upande wake, mkurugenzi wa elimu ya jimbo la Kivu Kaskazini ya kwanza, Lika Beweza, ameeleza kuwa baadhi ya malipo yanahusiana na mitihani sasa bado anasubiri kutolewa, huku akihakikishia kuwa suala hilo linafuatiliwa na mamlaka husika. Tangu mwaka 2023 serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilitangaza kuchukua jukumu la kugharamia mitihani ya kitaifa katika mikoa ya Kivu Kaskazini, Kusini na Ituri. Hatua inachukuliwa kutokana na changamoto za kiusalama zinazokabili maeneo hayo ambazo zimeathiri uwezo wa familia nyingi kugharamia elimu za watoto wao. Hata hivyo, licha ya msaada wa serikali, walimu na wasimamizi wa mitihani waendelea kukabiliwa na matatizo ya kucheleweshwa kwa malipo yao. Wengi wanaona kuwa hali hiyo inaweza kudhoofisha juhudi za kuboresha mfumo wa elimu katika maeneo yaliyoathiriwa na migogoro. Wadau wa elimu wanaamini kuwa kutatuliwa kwa haraka kwa tatizo hilo itasaidia kuimarisha mazingira ya kazi kwa walimu na kuhakikisha kwamba mitihani ya kitaifa endelea kufanyika katika hali nzuri na yenye utulivu. Licha ya changamoto hizo zote, walimu wengi wa Kivu Kaskazini wanaendelea kutekeleza wajibu wao kwa lengo la kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapata haki zao za elimu na kwamba mfumo wa elimu unaendelea kufanya kazi hata katika mazingira ya usalama yaendelea kuwa magumu katika sehemu mbalimbali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mabango makubwa ya matangazo yanaunga mkono mradi wa mabadiliko ya katiba yameanza kuonekana katika barabara na maeneo mbalimbali ya jiji la Kinshasa, jambo ambalo limezua mjadala mkubwa wa kisiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mabango hayo ambayo yamewekwa katika baadhi ya njia kuu na maeneo yenye msongamano mkubwa wa watu, yana ujumbe unaolenga kuhamasisha wananchi kuunga mkono mchakato wa mabadiliko ya katiba. Hatua inakuja wakati ambako mjadala kuhusu hatima ya katiba ya mwaka 2006 ukiendelea kwa maoni ya wanasiasa, viongozi wa dini na mashirika ya kiraia. Miongoni mwa kauli zilizopatikana kwenye mabango hayo ni maneno ya Kilingala "Toza bazoba te", ambayo kwa Kiswahili anaweza kutafsiriwa kama "sisi si wajinga au hatudanganyiki". Kauli hiyo imeandikwa kwa herufi kubwa na kuambatana na ujumbe mwingine unaomtaja Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi. Baadhi ya ujumbe unasomekana kwenye mabango unasema "Fatshi moto azobondela mboka", yaani Fatshi ni mtu anayeitetea nchi, huku wengine wakisema kuwa "Peuple nde aloba oui ou non", ukimaanisha kwamba ni wananchi ndo watakaoamua ndiyo hapana. Kwa mujibu wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa, mabango yanaonekana kuwa sehemu ya kampeni ya kuandaa maoni ya wananchi kuelekea uwezekano wa kura ya maoni kuhusu mabadiliko ya katiba. Wengine wanaona kuwa ni jaribio la kuwashawishi wananchi kuunga mkono mjadala huo kabla ya hatua rasmi kuchukuliwa. Katika siku za hivi karibuni, mjadala kuhusu mabadiliko ya katiba umekuwa ukizidi kushika kasi nchini DRC. Wafuasi wa mabadiliko wanaeleza kuwa ni wananchi wenyewe wanapaswa kuamua mustakabali wa katiba kupitia njia ya demokrasia. Hata hivyo, upande mwingine wa mjadala huo unaendelea kupinga hatua yoyote ya kubadilisha katiba ya mwaka 2006. Kanisa Katoliki kupitia CENCO, baadhi ya vyama vya upinzani pamoja na mashirika kadhaa ya kiraia yameonyesha wasiwasi wao kuhusu mwelekeo huo. Viongozi wa dini wamekuwa wakisisitiza umuhimu wa kuheshimu katiba iliyopo na kuonya dhidi ya hatua zinazoweza kuongeza mvutano wa kisiasa nchini. Wakati huo vyama vya upinzani vinaamini kuwa mjadala huo unaweza kuleta migawanyiko mikubwa ndani ya jamii ya Kongo. Katika wiki za hivi karibuni, kauli mbalimbali kutoka kwa viongozi wa kisiasa, taasisi za dini na makundi ya kiraia zinaendelea kuonyesha tofauti kubwa za maoni kuhusu swala hilo. Baadhi ya viongozi wa chama tawala wamekosoa msimamo wa kanisa Katoliki, huku viongozi wa dini wakisisitiza haki yao ya kutoa maoni kuhusu mustakabali wa taifa. Wachambuzi wengi wa siasa wanaona kuwa kuonekana kwa mabango hayo katika maeneo mbalimbali ya Kinshasa ni ishara kwamba mjadala huu wa mabadiliko ya katiba umeingia katika hatua mpya ya mawasiliano ya kisiasa na uhamasishaji wa umma. Baadhi ya wananchi wanaonya kuwa ikiwa haki ya kila upande kueleza mawazo yake kwa njia za amani na kidemokrasia, mradi mjadala hiyo isiharibiwe vurugu au migawanyiko ndani ya jamii. Kwa sasa kuna tangazo rasmi la serikali kuhusu kuanzishwa kwa kura ya maoni ya katiba, lakini kuendelea kwa kampeni hizi za mawasiliano kunazidi kuongeza mijadala katika mitandao ya kijamii, vyombo vya habari na maeneo mbalimbali ya nchi. Katika mazingira haya, wadau wengi wanatoa wito kwa mazungumzo ya kitaifa, kuheshimiana na kutoa maoni tofauti na kulinda amani na utulivu wa nchi, wakati mjadala kuhusu mustakabali wa katiba ya mwaka 2006 ukiendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na ni hivyo ndivyo ilivyokuwa taarifa yetu ya asubuhi ya leo kupitia Kivu News Info, ikiwa ni Jumatatu tarehe 22 Juni mwaka 2026. Tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi na kupitia Kivu News Info na kufuatilia habari mbalimbali za nje na ndani ya nchi. Basi tuendelea kukusihi kuendelea kutufuatilia ili kupata habari sahihi za kuaminika na kwa wakati. Vilevile unaweza kutumia maoni yako na mapendekezo na taarifa zako kupitia majukwaa yetu mbalimbali. Na kabla hujahitimisha matangazo yetu ya asubuhi ya leo, niendelee kujuza kwamba Kivu News Info kila siku tunaendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama ndio ulikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla ya kuondoka, ningekuomba na kusihi kufanya kitu kimoja. Hakikisha umesubscribe, kulike, comment na kushare, na kwa lugha nyingine wanasema kujabone kwa vile vile na kupartager, kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Mimi ni Eloge Lulonga, basi asanteni sana kwa kuendelea kutusikiliza na acha niendelee kutakia asubuhi njema yenye mafanikio na baraka tele katika shughuli zako za kila siku. Basi baki salama na uwe na asubuhi njema.